Taarifa tuliweza kuipokea, still bado hali ya uwanja haiko sawa ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na hali ya mvua ambayo imeweza kupiga maeneo ya Buguruni, lakini pia mpaka kote kuelekea Mbagala. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana bado still kila mmoja amekuwa na mashaka sana, haswa kwa wale mashabiki kindakindaki ambao tayari wameweza kukata tiketi zao kutokana kabisa sasa hali haiko vizuri ya uwanja, na kila mmoja anazidi kuwa surprised sana endapo mvua itaendelea kwa ukingo wa juu zaidi kuelekea katika uwanja huo, basi asilimia kubwa ni heri mechi kagailishwa ama pia uwanja ukabadilishwa. Sasa kunakuwa na majibu ambayo bado si yanazidi kuleta mtafaruko, kwa sababu kila mmoja amekuwa na big vibe sana, kila mmoja amekuwa na morali ya kuweza kuangalia dabi hiyo ya marudiano. Sasa endapo mvua itapiga kwa wingi ama pia mvua ikafanya kiasi kwamba uwanja wa Mkapa ukajaa maji, basi mechi hiyo itabidi iweze kusogezwa mbele na iweze kuahirishwa kutokana na changamoto ambazo still bado TFF pia wanazidi kuziangalia kwa umakini sana, ili mradi dabi ya Kariakoo iweze kuchezwa kwa amani, kwa uhuru, lakini pia na kwa utulivu bila kuwa ya shida yoyote, ili mradi asije akafungwa mtu ikaonekana sababu kubwa imeweza kuwa ni mvua. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kuliangalia hili kwa jicho la tatu. Endapo mvua itaendelea zaidi na kunyesha na kuharibu uwanja, basi asilimia kubwa mechi itabidi iweze kughairishwa kutokana na hali halisi ambayo inazidi kuendelea katika uwanja.